Mapambo, mapambo na mapambo. Rasilimali kuu kwa mwanamke anayetaka kuvutia mumewe ama jamii. Pambo hili kwa jina hina hutumiwa sana kurembesha mikono na hata miguu ya mwanamke. Lakini faida yake ni nini?
Nikisikia hina naona urembo. Najua kuna hapa kuna labda sherehe sana, maharusi ambayo najua watu lazima wanataka sasa kujipamba, kuonekana warembo.
Katika mtaa wa Eastleigh, eneo la Biafra, tunakutana na Bi Siti Juma ambaye amekuwa akifanya kazi ya uchoraji wa hina kwa miaka 10 sasa. Anatueleza kuwa si mtu yeyote yule anayeweza kufanya kazi hii, bali inahitaji kuwa na ujuzi na kipawa cha uchoraji.
Ikiwa unajua kuchora, umejifundisha ama kama hata umezaliwa na kipaji cha kuchora, lakini unajua unachora nini. Ukisema tu unataka kuchora na haujui unaelekea wapi, hujui unaenda kuchora nini, kidogo katikati itakutatiza.
Pambo hili limekuwa likitumika na jamii ya Waswahili, ila sasa athari yake imesambaa kwa jamii nyingine nchini.
Mashallah, wanapaka kila kabila, watapaka Wakenya wote, watapaka Watanzania wote, Wahindi wote, wakija Waarabu wamepaka, wakitoka wakiingia wazungu wanapaka. Hina imekuwa ni ya jamii zote.
Hina hutumiwa katika hafla mbalimbali kulingana na utamaduni wa jamii. Katika jamii ya Waswahili, bi harusi hupakwa hina kwa mikono, miguu na kokote pale apendapo. Vilevile wanaosimamia harusi huchorwa pia.
Bibi harusi lazima apakwe hina ya kisawasawa, apakwe apakike, mashallah, ameipaka to the maximum.
Hata hivyo, kuna sababu nyingi za wanawake kupakwa hina.
Labda mtu kajifungua, mwanamke kama amezaa, alafu amefika ile siku ya 40, huwa sana tuna itikadi hiyo ya kuiweka, ikifika siku 40 mtu atakwenda kwa mume wake, labda alikuwa ameenda kwa mama yake na baba yake, sasa siku ile akienda atajipamba, ama sasa yuko tayari hata kuendelea na maisha yake kawaida, basi atajipamba, atajipaka hina, atakuwa yuko tayari. Labda mtu anapaka, anataka kwenda safari, atakuja atapakwa hina, ama ametoka safari vile amerudi kwake. Sasa siku zile anaenda kwa mume wake atapakwa, ama labda anakuja kwa wazazi wake atapaka.
Katika jamii zingine, mume huwa na kibarua cha kutafuta jina lake mwilini mwa bi harusi.
Asipolipata kuna shida. Lakini labda wale wasichana huwa wanamsaidia, wanamuonyesha, maanake mimi nalificha kweli hilo jina.
Wanaume pia hawajaachwa nyuma. Katika jamii ya Waislamu, watumiaji hupaka hina kwenye nywele na ndevu. Hata hivyo, kila jambo zuri halikosi ubaya.
Kuna ngozi za watu tofauti. Kuna mtu mwingine akipaka piko sana, huwa tunatumia piko ndio hii nyeusi. Kuna mtu mwingine akipaka hii nyeusi ikamchoma ngozi yake, ikampa na vidonda. Watu tofauti.
Mwanamke kama alivyoumbwa ni kiumbe mrembo, na hivyo basi hina ni mojawapo ya mapambo ambayo hutoa nje urembo wao. Farhia Muhammad, Citizen Nipashe.